2021. Bana, msanii BarnabaClassic kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa BongoFlava nchini Tanzania alililizi video ya ngoma yake mpya inayofahamika kama Cheketua, moja ya chupa ambalo mwandani msanii BarnabaClassic amemshirikisha mkali kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa BongoFlava nchini Tanzania, bali si mwingine ni mtu mzima Official Alikiba, msanii ambaye amedumu kwenye game kwa kipindi cha miaka zaidi ya 18. Lakini pia kwa upande wa audio, chupa hili la Cheketua of course liliachiwa official mnamo siku ya Alhamis ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 2021, na ngoma hiyo ilisikika kwa mara ya kwanza kupitia pale Clouds Media Group, I mean CMG. Lakini pia waliohusika humo ndani katika swala nzima la uandishi wa mashairi matamu tena ya moto ile kinoma noma ni mtu mzima Official Alikiba akishirikiana na msanii BarnabaClassic. Lakini pia director ambaye amehusika humo ndani katika production ya video ya ngoma hii ya Cheketua ni director Traveler kutokea pale kwetu studio. Mzigo umeandaliwa chini ya lebo yake ya mtu mzima BarnabaClassic inayofahamika kama High Table Sound. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza na hapo utakometani on notification. Na jina langu naitwa Christ Boy _TZ. Usisahau kunigusa kwenye kurasa zangu za social network. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba siku ya jana video ya ngoma hiyo ilitoka official na ikapandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Barnaba Classic. Ndani ya masaa 6 ngoma hiyo ilikuwa tayari imeshaingia kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Na mpaka this time ninavyokusanua bana, ngoma hiyo inazidi kufanya maajabu makubwa na kuchanja mbuga nchi mbalimbali. Kwa upande wa nchini Tanzania, mpaka this time ninavyokusanua video ya ngoma ya Cheketua ya mtu mzima BarnabaClassic featuring Official Alikiba right now inasimama namba 1 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia kwa upande wa audio, chupa hili la Cheketua mpaka this time ninavyokusanua ngoma ina zaidi ya views 280,000 ikikimbilia views 300,000 ndani ya siku moja. Hiyo ni audio, lakini pia ikiwa namba 3 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima BarnabaClassic, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba, right now ninavyokusanua ni kwamba video ya ngoma ya Cheketua ipo namba 1 on trending na ikiwa na views zaidi ya 400,000 ndani ya siku moja. Lakini pia malengo ya msanii BarnabaClassic of course ni kutaka ngoma yake ndani ya siku 2 au 3 ifikishe watazamaji milioni 1. Of course hayo ndo malengo makubwa ya msanii BarnabaClassic. So kupitia official page yake ya Instagram amewataka mashabiki zake waendelee kuviews na kuhakikisha kwamba chupa hilo linafikisha views milioni 1 ndani ya muda mchache. Lakini pia maajabu mengine ambayo ngoma hii ya Cheketua inaendelea kuyafanya ni kwamba kule nchini Kenya chupa hili mpaka right now ipo namba 27 on trending kwenye trending tab ya kule nchini Kenya. Lakini pia ngoma hii ya Cheketua ina trending mpaka kule nchini Morocco, ambapo huko chupa hili linasimama namba 14 kwenye trending tab ya kule nchini Morocco. Lakini pia kule nchini Qatar, bana, hizi ni nchi za Uarabuni of course, bana, chupa hili kule Qatar linasimama namba 20 kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia kule nchini OMAN, bana, ngoma hii ya Cheketua ya mtu mzima BarnabaClassic ipo namba 13 on trending kwenye trending tab ya kule nchini OMAN. Bana, ndo baadhi ya maajabu ambayo ngoma hii ya Cheketua mpaka this time inazidi kuyafanya, lakini pia zipo nchi zingine kibao ambazo ngoma hii inazidi kufanya poa na kuzidi kutrend. So tukizidi kutumiwa update kutokea mataifa mengine, nitazidi kukutaarifu kupitia hapa hapa BongoMedia1 na kukusanua za ambavyo ngoma hii inazidi kufanya maajabu nchi mbalimbali. Lakini pia msanii BarnabaClassic kupitia official page yake Instagram, baada ya ngoma yake kuweza kutrending kule nchini Kenya, Morocco, Qatar, OMAN, huku Tanzania ikiwa namba 1 on trending. Bana mtu mzima BarnabaClassic bana mashukuru mashabiki zake na kuweka wazi ambavyo kwake imekuwa kama ni surprise, kwa sababu miongoni mwa ngoma ambazo BarnabaClassic amewahi kurelease hakuna ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa kama ngoma hii ambayo mtu mzima BarnabaClassic amemshirikisha mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia unafahamu ya kwamba Alikiba ni msanii mkubwa ambaye of course ana mashabiki wengi nchi mbalimbali, na ndio maana chupa hili la Cheketua linazidi kufanya MAAJABU hasa nchi za Uarabuni, nikimaanisha nchi ambazo kuna watu wengi ambao wanaongea Kiswahili, lakini pia wamekuwa wakifuatilia mziki kutokea huku Africa Mashariki. Lakini pia mtu mzima BarnabaClassic bana hakuendelea kuwa mchoyo, isipokuwa tu ameendelea kumwagia sifa meneja wa mtu mzima Official Alikiba kuhakikisha kwamba amemfanikishia mchongo wa yeye kufanya kazi na mtu mzima KingKiba ambaye ni king kutokea kwenye industry ya muziki huu wa BongoFlava nchini Tanzania. Lakini pia yeye mtu mzima BarnabaClassic of course ameweka wazi ya kwamba imekuwa kwake ni history kwa ngoma yake ya kwanza kufikisha kuingia namba 1 on trending ndani ya masaa 19. Hajawahi kuingiza ngoma yoyote kwenye trending tangu ameanza kufanya muziki. Lakini pia kwa ngoma hii ya Cheketua kwake imekuwa kama ngoma ambayo of course imekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia imepokelewa kwa mikono miwili na right now mtu mzima BarnabaClassic chupa lake liko worldwide, nikimaanisha nchi mbalimbali ngoma hii ina trending kama nilivyokusanua bana, kule nchini Morocco, Qatar, OMAN, Kenya na hapa nchini Tanzania inazidi kufanya MAAJABU. Unatazama gani kuhusiana na ngoma hii ya Cheketua ya mtu mzima BarnabaClassic Omandani, ikisikika sauti ya mfalme wa muziki huo BongoFlava nchini Tanzania? Dondosha maoni yako hapa chini, ama comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bana, bye bye, see you next time.